Labda nasema hivi, sikiliza.
Eh. Mm.
Nachukua ile naizungusha, nasema nimekuja hapa, nawatuma majini 12.
Aha.
Mkamuite fulani popote alipo.
Eh.
Akikataa mumkamate kwa nguvu, mumlazimishe mpaka arudi.
Mm. Eh. Kilazima.
Nachimba mzizi wa mti kwenye ule mbuyu, nachimba chini ile mzizi.
Eh. Eh.
Baada ya kuchimba ile mzizi nalichukua.
Mm.
Nikishachukua ile mzizi nakuja nalitwanga.
Mm.
Nilikuwa bado sina uwezo wa kuandika Kiarabu.
Eh.
Nalitwanga ile mzizi.
Mm.
Alafu naandika barua mbili.
Mm.
Barua ya kwanza naandika kama naandika kwa fulani.
Mm.
Ndugu mpendwa wa fulani, popote ulipo, kama ni Marekani, na kutumia barua hii urudi nyumbani, unahitajika haraka.
Mm.
Alafu nachukua dawa ya ule mzizi ndio twanga na asali mbichi ya nyuki, narudisha Kiarabu, nafanya hivi. Wewe kuanzia leo sio dawa ya kawaida, wewe ni jini la kumrudisha fulani nyumbani, napaka hivi.
Mm. Mm.
Navuta hivi.
Mhm.
Popote alipo arudi.
Mm.
Kimaliza ile barua naifunga.
Eh. Eh.
Naenda kuitundika kwenye mwamba wa nyumba. Kuna zile nyumba zenye miamba ya hivi.
Eh, eh, eh. Sisi kama bati juu zimejengwa hivi.
Naenda kuitundika ile inajengwa ya hivi, paa ya hivi. Pale katikati kunakuwa na mwamba hivi.
Eh, eh, eh. Eh, eh.
Naenda kufunga pale kwenye mwamba, nasema hivi. Nasema popote alipo fulani,
Mm.
hii barua ilipo hapa, kama inavyopepea na akili zake zianze kukumbuka nyumbani.
Mm.
Hivi hivi.
Okay. Okay.
Chochote anachokifanya kule, iwe ni kazi, iwe ni mke amemshikilia, amwachilie.
Yeah.
Zinaanza hivi.
Okay.
Baadaye naandika barua nyingine.
Mm.
Sasa hii inaweza kuwa Marekani, lakini mimi naituma iende Dar es Salaam.
Yeah.
Naiandika, nikimaliza nampa yule jamaa, namwambia peleka, nenda kwenye gari lolote pale, ni BM au Abudi.
Mm.
Muombe dereva aifikishe Ubungo, aweke kwenye ofisi fulani, kuna mtu atakuja kuichukua.
Okay.
Hivyo tu. Inatuma pale, inafika Dar es Salaam, inatuma, itakaa hapo mpaka siku za kuchoka.
Mm.
Au muone mtu alikuja kuchukua, inashangaa hapo, inapotelea hapo.
Eh.
Salamu zimeenda.
Eh, kwa hiyo inakuwa imefikaje? Mbona haijafika kwa mlengo?
Barua ya juu inafanya kazi, ile tunasafirisha tu, safari zinakuwa zimeenda.
Eh. Ah.
Hatua za kwanza kuondoka barua ile kwenye gari kwenda Dar es Salaam, ile pale juu inakuwa tumemaanisha kwamba pale tumeshatuma majini anaenda kufanya kazi.
Eh.
Kwa hiyo tayari ile inaendelea kupepea.
Mm, mm, mm.
Kule alipo utasikia simu, jamani niko sehemu fulani, mimi nitarudi mwezi fulani hivi.
Eh, eh, eh.
Yaani nilikuwa nimetingwa lakini nitarudi tu. Yaani kazini wamenishika sana lakini nitaomba tu nirudi kwanza niwaone.
Mm, mm, mm. Eh, eh, eh.
Wengine warudi kwa kupenda, wengine ni matambiko ya kwao, mila za kwao, mizimu ya kwao inawavuta.
Mm. Mm. Okay.
Kwa lazima wamefanyiwa nguvu iwarudishe.
Mm. Eh, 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 eh.
Sasa mtu huyu anaweza akapoteza kazi.
Okay.
Anarudi kwa sababu ya lazima.
Mm.
Anaweza akapoteza hata maisha.
Mm, mm,
Inawezekana atakuja kwa hali ya hatari, akafuata hata chombo ambacho kilikuwa sio sahihi, akafa ajali, akafa kwenye hali mbaya.
mm, mm.
Hiyo sasa unaona? Sasa wakati mwingine mtu anamdai mwenzake.
Mm. Yeah.
Sasa anataka aende naituma, naenda hata kwenye ule mti.
Mm.
Natuma vile vile, nasema kama fulani alete hela, asipoleta mumnyonge huko huko.
Mm. Okay.
Naandika, natuma barua. Nasema fulani tukatume.
Mm.
Nasema wewe sio dawa kawaida, wewe ni jini. Fulani namdai pesa zangu kadhaa, na watuma nyewe majini, muende kwake.
Eh. Mm.
Yaani asipotoa hela yangu afe.
Okay.
Utasikia mtu alikuwa anadaiwa na fulani kafa.
Mm.
Sababu umeamuru. Ndio ile nasema mamlaka.
Yeah. Eh.
Yesu anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule mwovu.
Mm. Eh.
Majini naye tunayaamuru, sababu ni mamlaka tuliyopewa ndani kwa yule roho wa kuasi shetani.
Mm. Okay, sawa.
Natoa ile mamlaka.
Samani. Samani.
Kwa hiyo ni
Yeah.
kwa naelezea kuhusu ile barua. Yes.
Mm.
Na ile barua unaituma, unapoituma mtu anasema namdai.
Yeah.
Naitengeneza ile barua, naandika, mmoja anaenda kuitumika kwenye mwamba, nyingine naituma, nampa anaenda kuituma stendi.
Mm. Yeah.
Iende isafiri kwenda mkoa wote tu, hata asipokuwepo yule ndugu.
Mm. Ndio.
Inapoenda tayari ananuia tu, wewe sio barua, wewe ni jini.
Yeah.
Takapofika kule, huyu fulani nayemdai pesa zangu, anilipe hela yangu, asiponilipa imekuwa mwisho, mumfanye chochote afe.
Ndio. Mm. Kile. Mm.
Wao unasikia mtu mwingine kafa, alikuwa anadaiwa kafa.
Mm. Mm.
Hivyo ndio visa vipo.
Anaponuia kwa kusema kwamba yule fulani ambaye ninamdai anatakiwa anilipe au afe, ni kama kuna option mbili, ni ya labda vile vitu vimng'ang'anize vile vitu alipe, au vimekaa hapo vikisubiri huyu bwana asipolipa si ndo tulipe.
Au afe. Asipolipa. Yes. Yaani ile roho inamuingia yule bwana, ile ni jini, unajua ni roho litamuingia.
Ipi ambayo inafanya kazi? Eh. Eh.
Tamwambia na ulipe, ile inatakiwa ilipwe.
Mm.
Sasa yeye atasikia hali ya kulipa au kutokulipa.
Mm. Aha.
Na anaweza akasikia moja kwa moja yule ndugu ala anaweza akampelekea taarifa, naomba Au akasikia mimi mbona hela anadaiwa muda mrefu lakini silipe.
Mm. Mm.
Au akamtumia na taarifa kabisa ya simu, bwana naomba unilipe hela yangu.
Mm. Mm.
Mbona imekuwa muda mrefu? Kumbe ameshatega mitego.
Mm. Ndio.
Baada ya ile mtego kule jamaa anasema ah, bwana nitakulipa tu au bwana usinisumbue, mtu mwingine anaweza akatoa kadharau.
Mm.
Sasa kinachotokea mwisho wake anamwaga maisha, maisha yanaondoka.
Mtu anaondoka. Sawa. Na kingine, kwenye ile barua ambayo imetumwa kwenye basi kwenda, mfano wa kwenda labda Dar es Salaam au kwenda mkoa wote ule, na kule ni kama geresha tu kwamba mlengo tunajua hawezi kufika kule.
Ni geresha. Ile ni imani, yani ile ni kitendo cha imani.
Mm.
Naituma barua kwa imani iende, lakini mimi naamua nimemtuma jini kwa imani kupitia ile njia tu ya njia ile, lakini nimetuma kwa imani zaidi pale.
Mm. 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 Sawa. Ikifika kule wale watu wamekaa muda mrefu, barua aji mtu miezi miezi miezi, nafika mwaka, mjua mtu yoyote akikaa na kitu muda mrefu anaweza akatamani akifungue.
Ioni imekaa tu. Hawamjui.
Umeelewa? Akifungua kitamletea shida au akina madhara, maanake imenuiwa labda na vitu vilikuwepo,
Haitakuwa na madhara kwake kwa sababu haikumlenga.
haikumlenga yeye.
Haikumhusu, haikumhusu.
Ah, okay. Sawa. Mhm.
Okay. Kwa hiyo nikapanda kutoka hapo.
Mm.
Nikaanza kupitia ule mbuyu, nilisema nitaeleza mambo kama matatu kidogo.
Ndio.
Ule mbuyu pia alikuwa na uwezo mmoja. Anaweza kuwa mtoto mmoja amezaliwa amekuwa kana mwili mdogo.
Yeah.
Nachukua yale magome ya ule mti.
Mm.
Ule mti wa mbuyu.
Yeah. Mhm.
Nachukua na mfupa wote kutoka kwenye tembo.
Mm.
Sasa nataka yule mtoto awe na afya nene apanuke.
Yeah, yeah.
Nachukua ile dawa namuogesha kutoka hapa kuja chini.
Okay. Mm.
Namuogesha kwa viwango, namuogesha siku ya kwanza, siku ya pili.
Mm. Mm.
Nataka huyu mtoto awe mnene.
Yeah.
Sasa baada ya siku chache unashangaa mtoto anaanza kupata mwili mnene.
Yeah.
Sasa kosa kubwa ukifanya ukimuogesha na kichwa.
Mm.
Lazima na kichwa kifanyeje? Kila kitu kinaumuka.
Ah, kitaongezeka, yeah.
Kwa hiyo atakuwa mwili wake utanenepa, lakini afya yake itakuwa na mgogoro.
Mm. Akikua.
Atakuwa na changamoto.
Mm.
Utakuta ana hali ya udhaifu, viungo vyake havitakuwa ile na uimara sana.
Mm. Strong. Okay.
Atakuwa na shida legelege, viungo vyake vitakuwa maumbile legelege, kwa sababu kama mlemavu zezeta sio zezeta, atakuwa na mwili ambao yani ule ulaini utakuwa umezidi viwango.
Mm. Mlemavu fulani. Hiyo ilikuwa ni kwa ni kuharibu au kuna watu walikuwa wanataka hiyo huduma?
Au unakuta mtu anataka kwamba anenepe awe mzuri,
Mtoto wake anenepe. Sasa watu ilikuwaje yani? Watu hawana elimu au nini yani?
awe mzuri, yani awe apendeze. Unajua kuna mtoto mwingine amezaliwa ni anakuwa kama nyembamba, imekuwa kama anasema kashakoso kashakovu, inakuwa na hali chafu zilo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anasema hii tumtengeneze apate afya.
Mm.
Sasa tumshauri akale chakula hicho, tunajua tutumie dawa fulani ambayo inaweza ikamfanya vizuri, tunamtengenezea hiyo hapa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akitengeneza mtoto anaenda anaumuka.
Kinachoumua mwili wa mtoto ni nini?
Na sasa pale ni sayansi, kwa sababu hiyo ni sayansi ya giza. Maana sisi tunaamini katika imani kwamba ule mti navompaka navooga tayari utamjengea mazingira mazuri, kwa sababu ile tayari kuna kizimba tembo tunaweka pale, na utambue kwamba dawa zangu zote ninazonuia nanuia kwa habari ni ya miungu ya giza inafanya kazi.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Uh-huh. Mm. Yeah, yeah, yeah.
Inatumika kimasharti, so kikawaida.
Yeah, yeah.
Ndio maana hata nilipookoka sasa, kuna vitu vingine kweli, dawa zingine nilikuwa zina vizimba, zilikuwa ni rahisi, lakini nimeona kuzitoa hata inakuwa ngumu.
Mhm. Mm. Yeah, yeah.
Inakuwa ngumu yani, nikaacha.
Mm.
Lakini kuna mti mwingine unaweza kujua tu ni wa kawaida, hauna hata kizimba, unaweza kuchukua kwa kumshukuru Mungu, kampa mtu akala.
Mm. Okay, sawa.
Niliacha tu kwa hofu zangu na kuamini imani moja tu kwamba naweza nikaomba nikafanya hivi ikawezekana.
Eh.
Hiyo naamini hivyo kwamba huyu nikimpa atakuwa mnene. Kwa hiyo ilikuwa nguvu inamfanya vile ni ya nguvu za giza tu, so kwamba ni hayo mapepo, sababu ananenepa kwa sababu ya matamko.
Labda mamizimu majini haya. Mm. Mm.
Namuogesha kwa manuizi huyu, navunja nguvu hizo za kipepo ziharibike ndani yake, apate nguvu mpya.
Mm. Mm. Mm.
Naona tunaamini upande wa pili pia kuna nguvu za pepo wazuri na pepo wabaya, na hiyo ni shida inayopelekea watu wengi wanaangamia, sababu kuna mapepo unaona kabisa.
Mm.
Hata mimi katika uganga unaweza kaenda kwa mganga mwingine, kama akinisakazia pepo li pembe baya, yaani lenyewe linatamani tu kula damu, kula damu kila siku, wakati mimi sina uwezo wa kulipa damu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ina maana tayari ile limekuwa baya, ile natamani liondoe lile, nafanya mbinu yoyote nalifukuza kwangu.
Okay. Mm. Mhm.
Sasa hilo likienda kwa mtu ovyo ovyo likimuingia, kazi ya nani?
Linamaliza.
Linaanza kula damu
Yule mtoto ambaye ameletwa hapo kwa ajili ya kunenepa, kupata unene, kiuhalisia ni kwamba mzazi wake na majirani zake wana yale majini au mashetani mapepo yanawaficha macho.
ya kupata unene.
Huyu haonekani amenenepa, lakini kiuhalisia yuko vile vile au ananenepa kweli.
Yaani kwa asili kabisa anaonekana imenenepa mwili, anaonekana mwili umekuwa mnene kutokana na vile vitu nilivyovifanya.
Mm. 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 Mm.
Ile dawa. Kwa hiyo kinachofanyika pale ameumuka. Lakini mkumbuka kwake bado kuna changamoto. Hata kuwa na uwezo wa kusua imara.
Okay.
Legelege, kwa sababu nguvu iliyoko ndani yake sio nguvu itendao kazi ya kimungu, ni nguvu ya giza inayomfanya ananenepa vile. Unaona eh?
Na unajua mtu akinenepa maanake kuna vitu, kuna nyama, kuna vitu fulani vimeongezeka kwenye mwili wake.
Zinaongezeka, mwili, miguu, nini, viungo,
Yaani kama ni labda ni mishipa, misuli, viungo vya ndani, sijui kaini kama ongezeka kidogo, mwisho usikanaleta yani mwili ndio hivyo yani maanake yani wenye vitambi labda nini, maanake kuna nyama nyama fulani ambazo zinakuwa zimeongezeka.
unakuwa unaongezeka. Zinaongezeka.
Umeelewa?
Sawa sawa, ndio.
Na kwa mtoto inakuwa hivyo hivyo, yuko ndani hiyo.
Kwa hiyo anavyozidi kuendelea na yenyewe anazidi kuwa na afya hiyo ya kubadilika.
Kwa hiyo maanake naye ndani viungo vyake vinatanuka tanuka.
Atakuwa na vinatanuka. Kwa hiyo atakuwa na hali ya kukua vile anavyokuwa.
Na hiyo ilikuwa ni watoto au ni hata mtu mzima ameona amekonda tu, labda anaona mimi bana ngoja niende tu nikanenepe.
Na kwa mtu yote aliyotaka kufanyiwa hivyo anakuja tunamfanyia. Mradi anahitaji, mimi bwana naona afya yangu inakuwa inanisumbua, mimi nahitaji nifanyiwe hiyo, na tunampa dawa hiyo. Nataka kupendeze.
Walikuwa na wazima walikuwa wanakuja.
Watu wazima wanakuja, unataka niwe upendeze, chukua hiyo. Anakwenda. Unaona?
Wanakuja kuongeza mwili.
Kuongeza mwili. Sasa nikawa na maarifa mengine pale pale kwenye ule mti wa mbuyu.
Yeah.
Ule mti wa mbuyu ni mti mkubwa sana. Ukiuona kama mdogo, lakini mti wa mbuyu ni lango pia. Ama unaweza kuna dawa ambayo nilikuwa naweza nikaitumia nikiwa katika ule mti, nikapaka na nikahamishwa ghafla, nikaanza kuona taarifa za sehemu nyingine kwa wakati mfupi.
Moja. Okay.
Yani kuangalia katika upande mwingine sana, naanza kuona taarifa zingine.
Yeah.
Naweza nikaangalia nikaona labda niko sehemu labda kijiji kingine kwa muda mfupi, paka tu pale nayayuka pale, naanza kuona habari za kule, natembea kijiji kingine katika ulimwengu huo wa kigiza huo. Sasa katika hivyo unaweza kuwa naenda kule natafuta labda vidawa, naangalia vitu fulani kule, vizimba na nini katika ulimwengu ule, nakuja narudi tena pap, naendelea kuendelea na mambo yangu.
Yeah.
Lakini kupitia pale pale kulikuwa na zindiko kubwa naweza kulitengeneza kupitia ule mti.
Yeah.
Kutumia mti wa mpingo na ule mzizi wa ule mti. Lakini naenda naichoma njia panda, naizima kwa mkojo.
Okay.
Mtu akija anasema nahitaji mimi mchawi asiniloge, nachukua ile dawa tayari namchanja, namfunga, nasema kuanzia leo wewe sio dawa kawaida, wewe ni jini la ulinzi kwa huyu jamaa.
Yeah.
Hakuna uchawi wote utakaoingia hapa. Kama ulivyo mti wa mpingo duniani ni mti unaaminika, ni mti mkubwa, hakuna uchawi utakaoingia.
Okay. Yeah.
Kama ulivyo maarufu wa mti wa mbuyu ni mkubwa, hakuna kitakachoingia hapa.
Okay.
Nanuia hivyo. Kwa hiyo mtu aliyemwamini Kristo akigeuza akisema naitumia damu ya Yesu na aleta bahari ya moto hapa, itaumbika.
Yeah.
Na amuru hapa pawe ukuta wa moto, utaumbika.
Unakuja muda huo huo.
Utaumbika kwa sababu ni mamlaka katika imani, utaumbika. Shetani si roho, Mungu si roho.
Yeah.
Tukimwamini Mungu anafanya.
Yeah.
Kama shetani ana uwezo huo, Mungu ni zaidi, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa na uwezo mwingine. Mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kujificha, yaani mara 12.
Kujificha.
12.
Okay.
Yaani uje unikute chochote, mchawi akija asinione, akija aone simba, aone nyoka, aone paka, aone mbuzi, chochote, aone mti, na uwezo ule. Ile dawa nilikuwa nachukua, nilitumia kutoka kwenye mti wa mvua iliyoangushwa, mvua kali ilinyesha upepo, kaangusha mti mkubwa, mzizi ukaenda juu. Kisha nachukua ule mzizi ule. Ule mzizi nikauchukua kwa maelekezo ya majini, nikautengeneza kichwa, sikio, mikono, pua, kila kitu nikaviweka. Kakawa kafimbo.
Okay.
Kafimbo karefu kaivi. Pale kichwani nikatoboa.
Yeah.
Nikaenda nikamua kobra, nyoka anayosimama hivi, yule anatema sana.
Yeah. Yeah.
Nikamtoa ngozi kichwani mpaka mkiani. Nikachukua ile, nikachukua mafuta ya simba. Kuna kitu kingine kinaitwa irizi ya simba.
Yeah.
Simba sisi tunaamini hivyo sasa, sijajua na magame nao wanajua hivyo. Au watu wa hifadhi sijajua. Lakini tunaamini simba ana kairizi fulani. Anakuwa amekula wanyama wengi.
Okay.
Kila alichokula kanatengenezeka ndani.
Okay.
Kama kitenesi, Kieleza kitenesi unakifahamu.
Anakijua.
Nje kina manyoya, ndani kinakuwa kimeteleza.
Yeah. Okay.
Sasa yale manyoya yanakuwa kwa ndani. Nachukua yale manyoya yake, nachanganya mafuta ya mbarika, nachanganya yale mafuta ya mbarika ni yale mwanamke amekoma, mbibi, ametengenezwa na mbibi.
Yale mafuta ndio yenye uwezo wa kupaka kwenye zile nyungu watu wanaoruka, kuwasaidia kuwapa nguvu.
Yeah. Mm.
Chukua yale mafuta ya mbarika na chukua na hiyo mafuta ya simba, mafuta ya binadamu, tunaita sisi kule kwa jina lingine tunaita kasisi.
Yeah. Mm. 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 Okay.
Ukisikia mtu anasema mafuta ya kasisi, ni mafuta ya binadamu.
Sawa.
Tunachanganya yale
Binadamu wa aina gani?
yoyote tu, mradi
Yaani ambaye hajapita kwenye, hajauliwa kiuchawi au wa kawaida?
wa kawaida tu, mradi ni mafuta ya binadamu.
Wa kawaida. Au wachawi wanayapataga wapi?
Yaani yale mafuta yanapatikana kirahisi sana.
Mm. Mm.
Ajali, aliyezikwa, mochwari tunayapata.
Mm. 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 Okay.
Ni rahisi sana kupata vitu vya binadamu kupitia mochwari.
Mm. Okay.
Inawezekana. Utanisikia kule mbele nitaeleza vitu vichache utaviona.
Sawa.
Pata ile mafuta.
Mhm.
Baada ya kupata ile mafuta, tunachanganya pamoja.
Yeah.
Nitachukua vitu vyote vya mwilini kwangu vyote, nikachukua chukua chukua vyote vyote, nywele, kila kitu, takataka zote nikachanganya pale, kisha nikavikaanga kwa pamoja vikaungua.
Mm.
Nikachukua ngozi ya kinyonga nikaweka pale, nikasema kama vile kinyonga anavyogeuka mara 12, na mimi nataka kila mahali napoenda wanapokuja wabaya wanikute nimegeuka mara 12.
Mm. Mm. Okay.
Mara 12.
Mm.
Nikachukua kale nimeshakatoboa, nikaijaza ile dawa pale. Pap, nikaijaza.
Mm. Mm.
Nikasema kuanzia leo mimi fulani sitaonekana tena, bali ataonekana atakayekuja ni mchawi kuja kuniroga, atamkuta kobra, amkute simba, aiza amkute chui, aiza akute tembo, aiza akute mti, aone ni mti.
Yeah. Okay. Mm. Okay, okay.
Najeuka yani mara 12. Kinyonga hujeuka mara kama 12 hizo. Anageuka, anabadilika chochote anachokitaka. Chochote, iwe usiku wa manane. Kuna utisho mle ndani simba.
Mm. Yeah.
Popote napoenda majambazi, natembea saa 8 za usiku. Nilikuwa na uwezo wa kutembea saa za jioni hata saa 9 za usiku, na hiyo njia nikipita nisikutane hata na mtu.
Mm. Mtu mmoja. Mm. Mm.
Iwe ni wanyama, iwe ni hiyo simba,
Yeah.
vinanipisha njia. Sababu mle kuna utisho tayari nimeutengeneza kwa madawa, tayari nimenuia pale, wewe ni jini la utisho.
Mm. Okay.
Kila kitu mbele yangu kiwe kinahama.
Mm.
Kwa ile fimbo nikawa nimeitengeneza. Ile fimbo ilimtesa sana mke wangu.
Mm.
Na ilipelekea mpaka kuokoka ni ile fimbo nyumbani.
Okay.
Ilimpa shida kubwa, ilimtesa.
Mm. Mm. Okay.
Ile fimbo nilikuwa naiweka katikati ya uganga.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na zile shangazi kaja 5 za uganga zile kubwa, naiweka hapo katikati.
Uh-huh. Yeah.
Namwambia hivi, kila ninapotoka unaifukizia ubani na udi. Tambo ile ni kasanamu ni kamti kasanamu.
Hiyo fimbo. Yeah. Mm.
Lakini pale juu nilikuwa nimetoboa, nimeweka tundu, nimetoboa nikaziba na pembe ndogo ya kamnyama fulani kanaitwa dondola.
Mm. Dondola wale wanaong'ata wale.
Nimezibia kadondola kamnyama.
Ah, sawa.
Kako kama kaswala hivi. Kana pembe ndogo ina viduara duara.
Okay. Mm.
Nimezibia pale, kisha nikaweka nta ya nyuki wadogo. Kisha nikaweka super glue juu.
Mm. Okay.
Pale, kasema nimejificha hapa. Popote nitakapoenda, mtu mbaya asinione mimi.
Mm. Mhm.
Ataiona hii fimbo na sio aione fimbo, aone nyoka. Sasa akija mtu mbaya anaweza kukutana na kobra hii.
Mhm. Mm.
Akija mtu mbaya ataweza kukutana na simba hii.
Mm.
Hayo yote ni maarifa ambayo nilipomwamini yule mtemi.
Okay.
Baada ya kumwamini kuoga zile dawa, yalikuja ndani yangu.
Yeah.
Tayari ile fimbo nilienda kuilaza jalalani siku ya kwanza, nikaitoa, nikichinjia kuku damu, nikasema wewe sio tena fimbo ya kawaida, wewe ni jini la ulinzi, chochote kitakachotokea, yani ninapotembea na wewe kila siku kitu kibaya kisinione.
Mm. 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 Yeah. Mm. Okay.
Fimbo hii nakumbuka nilitembelea kwa mganga mmoja wa dawa za kutumia makombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
I say, mimi nilikuwa nadharau dawa zote za pwani. Hakuna uganga wa pwani nilioheshimu.
Yeah.
Uganga wa pwani niliudharau wote.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa natumia uganga wa miti uliochanganyika na vizimba vibaya kutoka nchi mbili, Tanzania na Kongo.
Yeah, okay. Mm.
Nachanganya zile dawa nafanya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilipokwenda na ile fimbo kwa yule mzee, akaipima.
Mm.
Yule mzee ana kibuyu.
Okay.
Hajui kusoma haya maandiko yetu ya Kiswahili haya.
Okay.
Anajua kusoma Kiarabu peke yake yule baba.
Mm. Mm.
Ni wa Tanga alikuwa.
Okay.
Na alikuwa anakaa hapa Morogoro, sehemu fulani panaitwa Kilimahewa huko.
Yeah.
Watu wanamuita Pemba ndogo.
Mhm.
Pemba inamaanisha pana uchawi sana.
Sawa.
Anaita Pemba ndogo. Albadili ilikuwa haijeuzi. Yaani alisema albadili haijeuzi inaenda.
Eh.
Yule mzee nilimkuta ana shida fulani hivi.
Mm.
Wamempiga paralyze mkono na mguu.
Okay.
Miti nje ya machungwa imeungua, akaniambia kijana, angalia hiyo miti hapo.
Yeah.
Akaenda kwenye kibuyu akaangalia. Akaniambia wewe kijana ni mtu mkubwa sana.
Okay.
Naomba hii fimbo nitengenezee kama hii hapa. Hii fimbo kama hii.
Mm.
Nikamwambia sawa mzee, nikienda Sumbawanga.
Mm.
Tunapenda kusema Sumbawanga nadhani kwa sababu ya mkoa ulivyokuwa umekaa kimaarufu.
Okay, okay.
Nikisema nitaenda kule nikienda Katavi, yani uko Mwesi sasa, nitakutengenezea kama hii, nitakuja nayo.
Mm. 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 Okay.
Yule mzee akawa ameomba, lakini bahati mbaya, yani niseme ni bahati mbaya au nzuri, kwa kweli nilikuja nikaokoka, alafu nikaenda nyumbani kwa mzee nikamwambia nimeokoka, ile fimbo sijakutengenezea.
Mm.
Yule mzee alisikitika.
Okay.
Alisikitika akasema, kijana, sasa kwa nini sasa hukunitengenezea? Naomba ile ya kwako. Akamwambia hapana, nachoma moto.
Okay.
Shachoma moto.
Yeah.
Sasa mzee, kijana, kwa nini? Ananiambia kijana, angalia hii miti ilipigwa hii, mimi nimepigwa paralyze.
Yeah, yeah, yeah.
Majini, kuna majini, kuna majini yanayoshindwa kabisa kupenya, kuna dawa zingine yapenye, hayagusi, ya majini ya pwani haya.
Yeah.
Rahisi sana. Hata pua la nguruwe tu nikipeleka hivi majini mbio.
Okay. Yanakimbia.
Tukaambia, lakini kuna asili ya mapepo huku bara.
Sawa. Mm.
Hadi nguruwe yanakula.
Okay.
Yanakula, yana makabila ya mapepo haya.
Okay.
Yanakula.
Okay.
Yanakula.
Sawa.
Vitu kama pombe yanakunywa na yanafanya. Sasa kama mimba ya pombe ni kunywa na anafanya uganga.
Yeah. Yeah. Okay.
Yanaenda kabisa yanafanya.
Mm.
Lakini baadaye nguruwe ndo alinizuia.
Ah, nguruwe.
Yalinizuia kabisa, zile bucha nikuja nikafunga zikabaki hivyo.
Okay. Mm.
Nini? Na ile fimbo. Huyu mzee ndiye mzee alinifundisha kombe la mwisho katika dawa za Kiarabu linaitwa Joshan.
Mm. Mm.
Akanifundisha kombe Joshan.
Mm.
Akanifundisha, na baada ya hapo nilitoka naanza kujua kuandika Kiarabu.
Mm. Okay.
Nikaanza kutumia yai Uvinza.
Mm.
Yai la Uvinza lile kwenda kumfunga mtu maisha yake pia.
Yeah. Mm. Okay.
Naandika lile yai, nazungusha, namalizia jina lake hapa.
Mm.
Naenda kwenye choo cha kudumbukiza.
Mm.
Cha kudumbukiza, nasema hivi, nimekuja hapa leo kumfunga fulani.
Yeah.
Kama hiki choo kitasogea hiki, kitahama,
Mm. Mm.
na huyu fulani afanikiwe.
Okay.
Kama hakitasogea, na kama huyu mtoto wa kuku alivyoshindwa kutoka kwa mama yake, na huyu fulani kuanzia leo asifanikiwe hata kupata shilingi.
Mm. Okay.
Aishie hivyo hivyo.
Mm.
Watu wengi wanateseka, hawapendi, wametamkiwa maneno kama haya.
Yeah. Mm. Yeah.
Wamezikwa makaburini, vitu vyao vimezikwa, wamezikwa maisha yao, na hivyo imeleta shida kwenye maisha yao.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama watu wana neema kubwa ambayo inaweza kutenda, Yesu hawezi kushindwa na uchawi uliozikwa shimoni, chooni.
Yeah. Kabisa. Mm.
Yesu anafungua. Yesu sio mpaka kama mganga eti tufike tuanze kuangalia ramli, alifungiwa wapi, alirogewa wapi.
Yeah. Eh, eh. Eh, eh.
Hapana.
Mm.
Mimi naamini moja tu, na kwamba katika jina la Yesu vifungo vyote vinakatika, password zote zinakatika.
Mtakatifu. Mm.
Nikutana na hili swali.
Mm.
Je, ni watu, je, kuna njia yoyote kwa sababu umeshaokolewa, labda kuna njia mlikuwa mnawafunga watu, labda kuna njia fulani tunaweza kuzitumia ili kuwafungua.
Mm.
Mtu mmoja akasema kuna mtu mmoja ametuma ushuhuda kama huu na amesema ili uweze kufunguliwa lazima ukutane naye ana akuonyeshe jinsi gani ya kukufungua.
Mm. Okay.
Nikasema hapa bado kuna uwalakini. Kwa sababu gani?
Okay. Mm.
Hakuna njia ya kumfungua mtu ambaye iliyo siri ambayo tumekabidhiwa sisi tuliyemwamini Kristo.
Yeah.
Njia ni moja tu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu tunaweza kuharibu kazi za shetani.
Mm.
Hiyo ndio mamlaka inayotenda kazi.
Okay.
Ukiona kuna swali kama hili, nikamwambia bado kuna swali tunalitaga swali la ugunduzi.
Mm.
Nalitaga swali la ugunduzi, kugundua mawazo ya mtu moyoni, kwamba moyoni kwake bado anawaza, hajaamini kikamilifu na anataka wapige watu usumbufu, kwamba yeye ana njia fulani anaifanya, na huyu mtu yuko kama kitega uchumi, anafanya kitega uchumi ile huduma alionayo.
Okay. Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa anaanza kuwazungusha watu. Wape watu ukweli.
Mm.
Hakuna uchawi juu ya jina la Yesu. Hakuna uganga utakaosimama kama andiko linavyosema katika Hesabu 23:23.
Mm.
Hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga Israeli. Hakuna uchawi kwa mtu aliyemwamini Yesu.
Okay.
Hakuna uganga utakaosimama kwa mtu ambaye amechagua maisha ya kwenda mbinguni na Kristo.
Mm. Yeah.
Amejitoa kikamilifu. Shida ni watu hawajitoi kikamilifu.
Mm.
Hawajitoi kikamilifu.
Yeah.
Mtu hajitoi kikamilifu bado ana njia zake.
Okay.
Kama una njia za penya panya za kupita pita, usiseme wachawi, utaondoka mapema.
Mm. Yeah.
Lazima uthibitishe kwamba Yesu moyoni na umetengeneza njia zako.
Yeah.
Sikiliza, ule uwezo ukawa umepanda.
Mm. Mhm.
Nikumbushe kidogo, nilikomea.
Nikuulize swali kwanza hapo.
Yes, sawa.
Wakati umeenda kuweka ile dawa kwenye shimo lile la choo na kumtolea maneno mtu pale, watu wanaoendelea kutumia kile choo hawezi kupata shida?
Yes. Wale wenyewe kwa sababu hawakulengwa inakuwa haina shida.
Yeah.
Inakuwa haina shida.
Haina shida. Lakini shida inayokuja kama nitaenda kutupa chooni
Okay. Mm. Mm.
kuhusiana na mamlaka ya nyumba hiyo, kwamba watu wote walioko mle lazima niwapate waje kwangu, ile itawapa shida.
Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Ndio maana kama watu walioamini
Mm.
hata wangeingia chooni, kwa sababu Mungu anasikia mahali popote.
Mm. Okay.
Azuiliwi na harufu mbaya ya choo, azuiliwi na uchafu wa nguo.
Mm. Mm.
Kinachoweza kumzuia Mungu asitende kazi ni uchafu wa roho.
Okay.
Utakatifu kama upo, wale waliokoka nitawashauri kabisa, na kama wanasikia sahihi, na kama mtu ameamua kuchagua akiokoka, takasa hata chooni, omba chooni, vunja roho chooni.
Mm. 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 Mm.
Majini, kuna majini hupenda kukaa chooni.
Mm.
Kuna watu wengine wanapenda kukaa chooni, anapenda tu kwenda kukaa chooni asikilize harufu ya chooni. Anaenda tu chooni asikilize harufu ya chooni.
Eh, eh, eh.
Hii ni shida ambayo inawakuta watu kwa sababu majini yaliyowaingia yanakaa chooni.
Okay.
Mtu wagonjwa kama hao, unakuta mtu anaenda chooni anakaa muda mrefu, nini kinamfuata?
Mm.
Majini yanakaa chooni, yamewashika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunakuta tumeweka kama vitu hivi kunuia familia iweze kuja kwangu au kuiharibu ile familia.
Mm.
Sasa mtu aliyoamini anapoingia mle anakemea hizo roho.
Mm.
Wanavunja, wanatakasa vyoo vyao, mabafu yao, wanatakasa kwa damu ya Yesu, wanakemea hizo roho zinaondoka.
Mm. Mm.
Sasa hujaamini utakemea hizo roho.
Sawa.
Ndio utasikia mtu ghafla amepata paralysis, mtu ghafla ameanza kupata ugonjwa wa ghafla, alianzia chooni, alianguka tu kule chooni, sasa ni BP toka imeanza ndio mwendo.
Eh. Mm. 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 Hapo umezungumza kuombea mazingira ya nyumbani pamoja na chooni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaona jina la Yesu ni utakatifu, Roho Mtakatifu ni utakatifu, Baba katika jina la Yesu Kristo ni utakatifu. Nawezaje kutaja jina hili takatifu? Niko chooni mahala ambako nakuja kuweka uchafu wangu, hili naona ni takatifu, siwezi kulitaja huku.
Okay.
Huyo vipi?
Sasa huyu nadhani yeye ameamua utakatifu wa mwili, lakini utakatifu wa roho haumzuilii Mungu kufanya mambo kwenye miliki yake, kwenye himaya yake.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Dhamiri yake ikimshtaki mtu huyo, atakuwa afanye vizuri.
Okay.
Kama dhamiri yake itamshuhudia kwamba anahitaji nitakase na choo changu si cha kwangu, si matumizi yangu,
Mm, mm, mm. Yeah.
nafanya humu. Sasa alijenga cha nini?
Mm. Mhm.
Sababu nimejenga choo changu, acha nikitakase ili nifanye nisafishe, kwa nivunje roho zinazokaa chooni, mapepo ambayo waondoke kwenye nyumba yangu.
Mm. Okay.
Sasa nitavunja ndani, je, yakikimbilia chooni?
Mm.
Siingii chooni.
Okay. Lazima uingie.
Nifumue na kule kisha nitakase.
Mm.
Utakatifu wetu 100% rohoni.
Mm.
Mambo ya mwili kama ingelikuwa ya mwili ndio Yesu amekuja kuyashughulikia, nadhani asingetuambia katika Mathayo kwamba Mafarisayo wamekuwa kama makaburi, wamekuwa na mambo tu ya kuangalia mambo, wameacha mambo ya utakatifu na adili, wamekuwa kama makaburi yaliyo, yani yamepambwa kwa nje, wamenakishiwa, yamewekwa malumalu vizuri, lakini ndani kuna mifupa.
Eh. Mm. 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 Okay.
Yesu alikuja kwa habari ya dhambi ya rohoni kabisa.
Okay.
Yesu hawezi kuzuiliwa na harufu ya choo.
Mm. Mm.
Kama angekuwa anazuiliwa na harufu ya chooni, mimi wa kwanza nisingeniokoa. Nikwambie ukweli ndugu, kabisa asingeniokoa.
Mm.
Mimi nilikuwa mchafu, nilikuwa nanuka dawa masaa 24.
Okay. Mm. Yeah.
Kinywa changu kimekula vitu vibaya. Kwa kufikia hapo niseme,
Mm. Okay.
mimi unayeniona hivi, sikuwahi kutarajia kama nitashika kinyonga kwa akili zangu timamu au kushika kiungo cha mbwa kiingie kwenye kinywa changu au kinyoka.
Mm.
Lakini kwa akili zangu ambazo nilifundishwa na huo ulimwengu, ili niwe jasiri, nilifundishwa kula. Nikakamata kinyoka kisichoona, kipanya kisichoona, kimbwa kisichoona, vindege visivyoona, vinyonga visivyoona,
Mm. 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 Mm.
vipaka visivyoona.
Mm.
Nikaenda nikavitengeneza katika dawa,
Mm.
nikala, nikachanja, ili niwe mtu mkubwa katika ulimwengu wa giza.
Okay. Mm. Okay.
Nikaenda nikachukua udongo kaburi 100, ya kwanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, ili niwe nini?
Mm.
Niwe mtu mkubwa.
Okay.
Kwa nini?
Mm.
Watu wengi wamemwamini Kristo leo hii na wanasema sisi ni wanafunzi tunamfuata Kristo.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini wamekataa kufata ushauri wa baba zao wa kiroho wanaosimama mbele zao. Wamekataa uchungaji wa mitume na manabii wanaoisema kweli ya Kristo ili kuweza kupokea nguvu ya Mungu kwenye maisha yao.
Mhm. Yeah.
Eh?
Mm.
Biblia inatuambia wazi, lazima mafundisho ya kwanza mtafundishwa tu na wanadamu, kisha muanze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yenu ili Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza kwenda mbele.
Okay.
Mimi napokea maarifa haya, naanza kula vipanya visivyoona, vinyoka, vimbwa, vichura visivyoona, natengeneza na kula vile ili niwe mtu mkubwa.
Mm. Mkubwa. Mm.
Natembea na kaburi 100, nachukua zile udongo ili niweze kutengeneza dawa niwe mtu mkubwa.
Mm.
Sasa watu wengi hawataki, wamekataa unyenyekevu, wamekataa kushuka, wamekataa kutii maelekezo.
Okay. Mm. Okay. Yeah.
Biblia inasema katika Petro wa kwanza mstari sura ya pili 13 mstari, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Mm. Mm.
Unatii kilichoamriwa na watu kwa ajili ya Bwana, iwe kama ni wafalme au wakubwa waliotumwa naye kuja kuwabariki watenda mema na kuwalaani watenda mabaya, kuwatiisha, yani kuwatiisha.
Mm. Mm. Okay.
Maana Mungu anamtumia mtu toka mwanzo.
Okay.
Alianza kumtumia Musa na mpaka mwisho wa dunia atakuwa anamtumia mtu.
Okay.
Hawezi kuja malaika, atasimama mtu.
Mm.
Kama mtu ananisikia sahihi,
Mm.
mchungaji, mtume, nabii aliyeitwa kuifanya kazi ya Mungu ya kweli, anahubiri kweli ya Kristo, amekuja kwa ajili yake.
Mm. Okay.
Amekuja kwa ajili yake. Ndio maana Mungu akuita familia zetu kwenye majumba yote zote akawaambia nyinyi ni wachungaji. Wito wa kichungaji ni wito pekee, na wito wa kichawi ni wito pekee sana.
Okay. Mm.
Ndio maana kwenye familia yangu hakuitwa wote waganga, bali walikuwepo washirikina, lakini hawakuitwa waganga wachawi.
Yeah.
Wapo washirikina wanaenda tu kwa waganga, lakini hawakuitwa kufikia level yangu.
Mm.
Ndio maana mimi kufikia level yangu wengi waliniogopa.
Level yako. Eh.
Umeona eh?
Okay.
Wakaniogopa kabisa.
Mm.
Sasa